Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Tatizo ni namna ya kuamiliana nayo. Kwa hiyo Mungu anasema lau basata Allahu rizqa liibadihi, kwamba Mungu angekunjua hiyo riziki. Neno riziki lina maana yake katika Qur'an, japo sisi mara nyingi sana natafuta riziki bwana, ni pesa, lakini riziki maana yake ni pana sana. Sisi tumefocus katika riziki kwa maana ya mali, mbali na kuwa na ndio hasa iliyotizamwa hapa specifically, lakini tukitaka kujadili riziki sio wakati wake. Natoa tu mfano kwamba unapotafuta ilmu unatafuta riziki, unapotafuta afya unatafuta riziki ya Mwenyezi Mungu, unapotafuta watoto unatafuta riziki ya Mungu. Vyote hivi kwa mujibu wa Qur'ani vimeitwa kuwa ni riziki. Ndio maana hata katika dua wanasema warzuqna fahma, turuzuku Mungu, ewe Mwenyezi Mungu turuzuku ufahamu, kwa sababu ufahamu nao ni riziki. Kwa hivyo utaona kwamba neema nyingi tunazozipata nazo ni riziki, lakini hapa pamekusudiwa mali. Sasa baadhi ya watu wakakosea katika akida za Waislamu kwa kuwa mali imeonekana inaleta fitna kubwa sana, wakasema hawataki mali ndio ucha Mungu. Ucha Mungu mkataa mali, ilikuwa mkosa. Kwa hivyo kuvaa ovyo ovyo, kukataa kula vizuri, kukataa kupanda kipando kizuri, kukataa nyumba nzuri, yeye anaamini ndio ucha Mungu. Mfano wa wale wenzetu walioamini kwamba kwa kuwa katika kitendo cha ngono kuna madhambi makubwa sana yanafanyika, wakaamua kwamba kutokuoa ndio utakatifu, na hii haikuwa sahihi vile vile, kwamba mtu ajinyime kuoa ili awe mtakatifu zaidi. Kwa hivyo si hili sahihi wala lile sahihi. Kinachotakiwa ni kwamba ukishafahamu ni mtihani, namna gani utaamiliana na mtihani ule, ndicho ambacho tunachofundishwa. Mapinduzi ya viwanda, ahlan wa sahlan.